One hour.
Mimi yes, mimi nimesema.
Ukisikia bado mtu anasema mtu wa Mount Kenya, mtu wa Kikuyu apelekwe Mathare apimwe akili yake. Hatutaki mambo ya ukabila, ndio hatutaki. Tunataka tuchukue kura, Ruto aende nyumbani. Hii ndio ajenda yetu. Mambo ya Kikuyu, Jaluo itusaidie. Wakenya tuone mbele. Utaweka Kikuyu kwa meza ukule. Chukua kura, ongea na watu, ongea door to door. Tuchukue kura, hata kama tutasanya pesa, hata kama ni kununua tutanunua. Tusanye pesa au watu waende nyumbani. Ni kitu ya aibu. Bwana mtu anakuja kwa kamera kusema ati mimi ni ati watu Mount Kenya, watu wa Rift Valley, watu wa Kisumu.
Mbushi uko sawa. Eh, hapo sasa. Eh.
Bwana, sisi wote ni wa Kenya, ikiwe Kikuyu, ikiwe Jaluo, ikiwe Mkisii, bora tu asimame Ruto aende nyumbani.
Mburu nani anaongea?
Mtu yeyote tu atasimama tu, tutapiga kura. Wewe usiangalie ni Kikuyu au ni Jaluo, piga.
Adani must go.
Wewe Ruto aende nyumbani. Mambo ya ukabila tu watu wa Mount Kenya, ati mambo ya Kikuyu, Jaluo. Bwana, hizo siasa zilipita na wakati 2024.
Hiyo ni ya William Ruto.
Tupige siasa ya maana wa Kenya, tuungane. Hiyo mambo sijui bado mnakuja kwa kamera oh, ati kabila yetu. Kumbafu wewe, kama una adabu. Hapo tunaongea kweli. Tunataka vijana tuungane, tuchukue kura, tusinyanyaswe, watu waende nyumbani. William Samoei na timu yake yote waende home. Mambo ya ukabila tuachane nayo. Haya, mtu wako for example, tuweke tukwetu sawa. Mnasema wao watu wa Mount Kenya wametunyanyasa. Oh, I think hii kitu ya president ni ya kila mtu. Hata wewe tumia akili yako upate. Mambo ingine nasikia watu wanaongea oh, ati huyu mama mwenye aliiba pesa ati Wavinya Ndeti ni mweupe kama pamba. Kumbafu nyinyi, mwizi. Wavinya Ndeti ni mwizi. Hapo Jakarta tunasemaga ukweli, hata tukuja hapa tukuje tukusifu ati ataja pesa ilikuwa yake. Yake wapi? Uibe pesa upatikane nayo, atutuambie ati pesa ni yako, we ni mweupe kama pamba. Kama pesa ilikuwa ya ukweli, hapa Kenya hakuna bank, hakuna bank Kenya, ni lazima ubebe uende na ni cash. Bado unakuja hapa kupenda shilingi 2 ati kumbafu wewe. Wavinya Ndeti, Wavinya Ndeti, rudishie watu pesa yao. Na tunatoa onyo leo, ati mtu anafanya makosa ati ukuje hapa tunakusifu, kumbafu kama una adabu. Tunataka hizi mambo kama hizi ziishe, tuone mbele, tupige kura. Watoto wa university nakuja kwenyu, watoto wa university, nyinyi ndio mpigage kura, nyinyi mpigage kura. Lakini raundi ukifika 10 years, bora tu 10 years chukua ID, 10 years ID, Ruto nyumbani, Ruto aende nyumbani, chukua kura. Mambo ya ukabila tuachane nayo wa Kenya. Ati Kikuyu kila muda akikuja sio ati Kikuyu, kumbafu nyinyi, hata muda adabu. Tuone mbele, tuungane. Unasema ati Kikuyu na mtoto wake analala njaa, utaweka Kikuyu kwa meza kule, utaweka Jaluo kwa meza kule. Mara nilikuwa nadhani Raila Odinga kwa president, na nakaa tu kwa nyumba, kuku chwa inakuja, navaa venye nataka, nikapata ni stress tupu. Wenye wanateseka hii Kenya kushinda ni wakale. So raundi hatutaangalia ati mtu yetu, tutapiga kura Ruto na watu wake waende nyumbani. Tuliambia sisi ni hustler, Ruto ni mjanja, akanunua baba ya hustler, baba yetu ya hustler, Ruto akanunua baba yetu hustler. Sisi ni hustler wadogo, lakini Ruto akapiga mahesabu zake, akaona oh, mnapiga mdomo, Wacha ninunue asila mkubwa. Kama baba yake amenunulia utapiga mdomo. Sasa kuna mwenye anaongea. JKIA Jomo Kenyatta wamechange mpaka jina. Sasa ni Muhindi. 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 JKIA Muhindi. JKIA Muhindi. Bado mnakuja hapa kutuambia chukua kura. Ukiona tutembee, tuangalie wenye hawana kura. Ambieni hao watafute kura 2027. Weka kura yako, piga Ruto aende nyumbani. Asanteni sana.
Thank you. Wacha tu nitumie 2 minutes.
Saa 2, kesho saa 2 tafadhali, niko na information. Kesho saa 2 muamkie hapo, sawa?
Wacha nataka kuaddress kitu.
Sawa.
Wacha nitumie 2 minutes. Sawa.
Umesikia Mkamba?
Sawa.
Kesho saa 2 tuko na
Okay. Sawa, mimi nataka kuguzia jambo letu. Na sisi Wakikuyu tunasemanga hivi.